Shok shok pira biriani, kwa mujibu wa Antonio Nugaz, tutalishuhudia leo katika dimba la Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam itakapofika saa 10 kamili za jioni. Lakini kukumbushe kwamba Voice Kitaa TV itakuwa moja kwa moja, kwa hiyo pia usikose kuweza kuifuatilia katika matangazo hayo ya moja kwa moja ambayo tutakuwa tukikuletea kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kocha Kaze ambaye ameanza kazi rasmi na leo atakuwa akitupa karata yake katika mchezo wake wa kwanza wa ushindani wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara dhidi yao na Polisi Tanzania, huku akiahidi kuweza kutumia mbinu za tofauti kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya ushindi katika mchezo siku ya leo. Anasema kwamba tunashukuru tumeanza vizuri, vijana wanajitoa kwa moyo mmoja, kikosi chetu kiko katika hali nzuri zaidi. Ndivyo ambavyo ameweka wazi Cedric Kaze. Kwa hiyo kazi ipo kwa siku ya leo. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako pia, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi. Tufuate kwenye Twitter Voice Kitaa TV, pia kwenye Instagram, au unaweza kunifuata mimi kwenye Instagram na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima. Leo ndio leo, siku ambayo mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama walikuwa wakisubiria kwa hamu sana kuweza kukiona kikosi chao ambacho hawajakiona kwa muda sasa kwenye michezo ya ushindani. Sasa ligi kuu wamerejea na leo watakuwa na mchezo wao dhidi yao na Polisi Tanzania. Mchezo unapigwa katika uwanja wa Uhuru na si uwanja wa Mkapa tena, na mchezo utapigwa saa 10 na si saa 1 kama ambavyo awali ilikuwa iwe hivyo, lakini hii ni kutokana na ratiba ambayo imeweza kuweza kubadilishwa, mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo mchezo utapigwa katika uwanja wa Uhuru na itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Kocha Cedric Kaze ndipo ambapo leo ataonyesha ile kazi yake ambayo amekuja kuweza kuifanya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Mara baada ya kuendelea na mazoezi ya kikosi hicho, Cedric Kaze ameweka wazi kwamba atahakikisha anapata matokeo ushindi katika mchezo wa leo na michezo mingine ambayo iko mbele yake au michezo mingine ambayo itafuata. Kaze ameahidi kwamba atatumia mbinu za tofauti ama atatumia mbinu mpya kuweza kuhakikisha kwamba anashinda katika kila mchezo ambao Yanga atakuwa wakicheza. Hiyo yote ni kuweza kuipa matokeo mazuri ama kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ndani ya kikosi hicho. Kaze ambaye ameanza rasmi kazi ya kuweza kuinoa Yanga siku ya Jumamosi, amefanya mazoezi na kikosi hicho ama amekiongoza kikosi hicho katika mazoezi kwa takriban siku zisizopungua 4, na amejiridhisha na hali ya kikosi kwa jinsi ambavyo ameweza kuwaona wachezaji hao katika mazoezi ya siku hizo ambazo walikuwa wakifanya. Anasema hivi, tunashukuru, tumeanza vizuri, vijana wanajitoa kwa moyo mmoja na kikosi chetu kiko katika hali nzuri, licha kwamba tunawakosa wachezaji wa 4 tu ambaye ni Abdulaziz Makame ambaye ni majeruhi pamoja na kijana Faridi nafikiri ambaye Fahad aliyepandishwa kutoka katika timu ya vijana. Hawa wameanza program maalum ya mazoezi. Tunafahamu majeruhi ya Mapinduzi Balama ni ya muda mrefu, lakini pia tunamkosa Kalinyozi ambaye ni mgonjwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Cedric Kaze ambaye amethibitisha pia kwamba nyota hao au wachezaji wake hao watakosekana katika mchezo siku ya leo, lakini hiyo sio sababu ya wao kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu ana kikosi kipana au ana wachezaji tofauti tofauti ambao kwa siku alizofanya nao mazoezi yeye tayari Ana uhakika kwamba nani akianza anaweza kuweza kuonyesha kitu ama anaweza kuweza kutoa kitu kwa upande wake, kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kukitazama kikosi chake kwa siku ambazo ameweza kuweza kufanya nao mazoezi. Lakini hali iko hivyo, ama kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya Yanga, ndivyo ambavyo mambo yalivyo na ndivyo ambavyo mambo yatakwenda. Mchezo wa kwanza wa Cedric Kaze, mambo yatakuwaje? Mchezo wa kwanza wa Zlatko Krmpotić hakupata matokeo ya ushindi wakati ule ambapo alikuwa amekabidhiwa kikosi cha Yanga. Kaze yeye amekabidhiwa siku kadhaa hivi kikosi na amefanya mazoezi na timu, kwa maana kwamba amewafundisha wachezaji kwa siku kadhaa, hivyo anatarajia kuweza kuonyesha kitu cha tofauti kwa mujibu wake, mbinu za tofauti kwa jinsi ambavyo Yanga wanataka mabosi, lakini pia wadhamini, kwa sababu miongoni mwa kile kilichokuwa kikizungumzwa ni kwamba Yanga haikuwa ikicheza mpira wa kuvutia, lakini pia falsafa ya mwalimu aliyepita haikuwa ikiwaridhisha mabosi wa Yanga. Hivyo Kaze ni mtu sahihi ambaye anavyo hivyo vyote anakuja kuweza kuvibadilisha, na tunatarajia kuweza kuviona kwenye mchezo siku hii ya leo watakapokuwa wakicheza na Polisi Tanzania. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni, uwanja wa Uhuru na si uwanja wa Mkapa tena, na wala si saa 1 kama ambavyo ilikuwa imetajwa hapo awali. Voice Kitaa TV itakuwa ikikuletea matangazo hayo ya moja kwa moja ya mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Na mchezo wa sita, Yanga akifanikiwa kuweza kushinda mchezo siku ya leo atafikisha alama 16 na atapanda mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tutarajie kipi? Mtazamo wako ni upi? Nitakuachia muda ama wakati utaweza kuweza kuiandika maoni yako, lakini kwa sasa Zeruna Mwanajimba, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Amani Mwilongo, lakini pia big up sana kwa Swai Jeremia 2014, lakini pia big up sana kwa Ndomelo Katalika, big up pia kwa Papli Gwanda, lakini pia big up kwa Like Mohamed, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Big up nyingine hii hapa kwenda kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Sauda 123 na wengine wengi zaidi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.